Mheshimiwa, una uhakika na huyu mtu aliyekuja kuwa anaweza akatekeleza hii kazi yetu?
Ndiyo Malikia, huyu mtu ni mzoefu sana. Amefanya kazi hizi ngumu kwa kipindi kirefu sana. Tumpe muda. Naamini atakamilisha kila kitu kama namna ambavyo tunahitaji. Ni lazima mfalme auawe ili tutekeleze azma yetu.
Vizuri. Hakikisha unaendelea kufuatilia kwa kila hatua ili lengo letu litimie tukiwa kwenye hatima salama. Wewe unajua, huu mpango ni mpango dhalimu. Hautakiwi kuvuja wala kuharibika kwa namna yoyote.
Sawa Malikia. Lakini vipi kuhusu Musa? Akipata taarifa ya kifo cha baba yake, ni lazima atarudi hapa kwenye kasri. Anaweza kutuletea shida kwenye mpango wetu. Lakini lazima tuhakikishe tunakuwa na safu ya uongozi mapema kabla hata mfalme hajafa. Isije ikatuletea mkanganyiko kwa kuja kuteua watu ambao watakwenda kinyume nasi.
Kuwa Musa tayari yupo kwenye adhabu, hawezi kurudi hapa na kuchukua kiti cha kifalme. Naamini tuna uwezo wa kumuongoza Mwakashina kwa vile tutakavyokuwa tunataka, kwa maana sisi tutatoa maamuzi na yeye kazi yake itakuwa ni kuyapitisha na kufanya utekelezaji. Kila kitu kitakwenda sawa. Tutapanga safu ya uongozi ambayo itasikiliza kile tunachokitaka sisi. Ondoa mashaka mheshimiwa.
Hii si ni sauti ya Malikia?
Atakuwa malikia baada ya
Anazungumza nini na waziri mkuu? Na inatokea wapi hii sauti? Mbona hii ni miujiza?
mfalme. Mimi hapa nimeamua kukusaidia. Mimi ni Binti Nguva, rafiki yake na Musa. Nimerudi kukupa msaada ili uweze kujua mipango na hila zinazoendelea juu yako. Malikia pamoja na watu wake wamepanga kukuua. Hata mgeni aliyekuja sio mtu salama. Amefika hapa na sumu, tena ikiwa ni sumu ya hewa ambayo imeandaliwa kuyatoa maisha yako.
Binti Nguva, umewezaje kurudi hapa? Lakini zaidi, haya ni ya kweli.
Ndiyo mfalme, na usiku wa leo katika chumba chako kitawekwa sumu. Ukitaka kuthibitisha hilo, usije kulala kwenye chumba chako na ujaribu kuchukua kiumbe chochote cha kufugwa. Ukiweke chumbani hadi asubuhi, utapata majibu mfalme.
Lakini nyinyi Nguva na sisi ni maadui. Wewe umewezaje kupata ujasiri wa kunisaidia?
Hapana mfalme, hakuna uadui wowote kati yetu, isipokuwa ni mambo yaliyotokea kale. Sisi wote ni viumbe tunaoweza kuishi kwa upendo na amani. Kama mimi na mtoto wako Musa ni marafiki tusio na shaka.
Nitafanya uchunguzi kuhusu hilo uliloniambia. Ndiyo, na nikipata majibu kuhusu hila za Malikia, basi nitawaua wao kabla ya wao hawajaniua.